Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.
Julai 16, 2023, karibu kwenye meza ya magazeti kutokea hapa Temeke Mwisho. Unaitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ile namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie, tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @JRMtitaTV, kwenye TikTok na @JRMtitaTV, na mtandao mpya tunapatikana kama JNR Mtita TV. Tuko meza magazeti hapa Temeke Mwisho. Wadau ni wengi sana ambao wamejitokeza kwa ajili ya kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vimeangaza siku hii ya leo kwenye habari za soka za hapa nyumbani, tukiona vilabu vyetu vikiachia vyuma dirisha kubwa la usajili ambalo limefunguliwa Julai mosi 2023, tukiona baadhi ya maingizo kwenye klabu ya Simba, Azam pamoja na Yanga, lakini pia vilabu vingine ambavyo vinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo tuko na gazeti Mwanaspoti, muonekano wa mbele ndio gazeti Mwanaspoti Today lina vichwa vya habari vichache sana kuhusiana hapa nyumbani, lakini likitawala vikosi vya timu mbili kongwe au Giant Simba, Yanga, vikosi vyote viwili vikiwepo hapa, vikosi ambavyo wao Mwanaspoti bashiri kama wachezaji hao watafika basi itakuwa nje mtiti ndani mtiti leo Julai 16, 2023. Lakini kuna magazeti mengi sana ambayo yanaangaza habari za michezo kutoka hapa nyumbani. Unaweza kupita kwenye peji mbalimbali za hizo media ambazo zinaandaa magazeti, lakini pia kwenye meza za magazeti barabarani kama hivi ukaweza kujipatia gazeti ambalo wewe utakubali vichwa vya habari, lakini kukamata nakala kamili. Mimi nitakusogezea vichwa vya habari, nakala kamili utakamata kwenye gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo. Mwanaspoti kama nilivyokuambia, muonekano wa mbele leo uko hivi, likiwa linasema watakuja kweli, kichwa cha habari kikubwa sana, watakuja kweli. Tunamuona hapo beki wa Young Africans ambaye amesajiliwa jana, ametambulishwa juzi usiku, lakini pia tunamuona Shefondo Malone pia akiandika ndani mtiti nje mtiti. Mkwasa Pawasa watoa neno, Mkwasa Pawasa watoa neno. Gazeti Spoti linaandika hivyo siku ya leo, likiona kikosi hapo cha Young Africans, lakini pia kikosi cha Simba Sports Club. Sports cha Young Africans ikianza kama kawaida na golikipa Djigui Diarra, tunamuona beki yao ambaye amesajiliwa Young Africans, ametambulishwa siku ya juzi usiku. Tunamuona Fred, tunamuona Mwamnyeto, tunamuona Lomalisa. Lakini mbali na hapo tunaona Mudathiri haya katikati pale, tunamuona Jonas Mkude, tunamuona pale Maxi Aziziki Musonda na mshambuliaji akiwa amewekewa kama alama ya kiulizo, kwa sababu mpaka sasa hivi hatufahamu Fiston Kalala Mayele kama atabaki au pia atasalia kwenye kikosi cha Yanga au ataondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini pia tunaona kikosi cha Simba Sports Club hapo kikiwa kina golikipa ambaye mpaka sasa hivi alama ya kuuliza, tunafahamu Aishi Manula akiwa ni majeraha au majeruhi. Tunamwona hapo beki Kapombe, Shefondo Malone akiwa anasimama kati, Onga Mohamed, tunamwona Zimbwe akiwepo hapo, Kanuti Ngoma pia ambaye ingizo jipya ndani ya Simba Sports Club akiwepo kwenye kikosi cha Simba. Kramo mchezaji huyu ambaye ni kutoka ASEC Mimosas akiingia kwenye kikosi cha Simba. Esomba Onana akiwepo, lakini pia tunamuona Luis Miquissone ambaye mpaka sasa inasemekana Simba tayari wamemaliza deal done. Tunamuona pia Jean Baleke ambaye yuko mbele mpaka sasa. Alama ya kuuliza Simba iko kwa golikipa, alama ya kuuliza kwa Young Africans ipo kwa mshambuliaji ambaye tunafahamu namba 9 mpaka sasa Fiston Kalala Mayele, bado tetesi zinaendelea kusalia kwamba yawezekana akaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans.
Na tunaona kwenye mitandao ya kijamii Fiston Kalala Mayele akiwa na posti kumbukumbu za yeye kufanya vizuri ndani ya Young Africans, hivyo watu wanazitafsiri kama vile ambavyo inawezekana akawa anawaaga wananchi wa Jangwani. Mimi na yeye tufahamu, lakini habari kamili kutoka ndani ya klabu itatufahamisha, lakini pia yeye mwenyewe kupitia peji zake, lakini pia kupitia kuongea na mashabiki ambao wamekuwa akiwapa furaha wa Young Africans na wadau wa soka, atasema yeye mwenyewe, then itakuwa ni habari kamili. Sasa hivi ni tetesi tu, tufahamu kama atabakia, atasalia kwenye kikosi cha Young Africans au ataondoka kwenda ambapo dili nono zinamhitaji mpaka hivi sasa. Gazeti Mwanaspoti leo linaandika hivyo. Robertinho tena, Robertinho tena linamalizia hivyo chini kichwa cha habari kidogo pale, lakini nyota mpya Azam wa moto, nyota mpya Azam wa moto. Tumeona mechi ya kirafiki ambayo wameicheza hapo juzi wakipata ushindi mnono. Kwa leo Mwanaspoti nimemaliza hivyo. Kama nilivyokuambia awali, kamata nakala ya magazeti mengine ili uweze kujipatia habari hizo kiundani zaidi. Kwenye meza ya magazeti sisi tunakusogezea tu vichwa vya habari. Gazeti moja ambayo tunachagua inaweza kawa Sports Extra, inaweza kawa Champion, linaweza likawa gazeti Mwanaspoti kama hivi ambavyo leo nimekuletea hapa. Bila tu Babu Ali na pointi ya msingi, endelea kuwa nasi. Tunapewa udhamini mkubwa sana na shule ya vulana ya sekondari ambayo inaitwa Sullivan Provost Boys Secondary Schools ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Na hivi sasa nafasi za usajili tayari au usaili kwa kidato cha kwanza kwa ajili ya mwakani tayari zimeanza, na Sullivan Provost Schools inatangaza pia nafasi za kuhamia vidato vingine, yani kidato cha pili, cha tatu, cha nne, lakini pia hata kidato cha kwanza unaweza kuhamia pale au kampeleka mwanao shule bora kabisa ya bweni ya vulana Sullivan Provost Schools. Ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote, lakini pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri sana mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye ambapo anapomaliza masomo yake katika shule bora kabisa ya vulana ya Sullivan Provost Boys Secondary Schools. On Instagram wanapatikana kama @SullivanProvostBoysSecondary School, lakini pia kwenye website wanapatikana kama www.sullivanprovostschools.ac.tz na kwa vyema zaidi. Naenda kupiga story na wadau wa soka kuelekea kwenye dirisha hili la usajili, vile ambavyo wanavyoliona wao vilabu vinavyosajili mpaka sasa hivi, lakini pia habari ambazo wanazipata kwenye meza ya magazeti hapo, wao wanatafsiri nini au wao wanazionaje kuliko kule ambapo wanafikiria au vile ambavyo wanafungua ndani kwenye magazeti yao. Tunaenda kudiskasi hapa kupitia meza ya magazeti Temeke Mwisho.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.